Mambo yaliyopita jitahidi sana yasiwe na power ya kukushughulisha kiasi kwamba ukasahau nini unatakiwa kukifanya sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu mambo yaliyopita kwanza huwezi kuyabadilisha au huwezi kuyafanya tena. Kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi vikipita, yani au vikishafanyika au vimeshafanyika kwenye maisha, na mara nyingi kama wanadamu tunatakiwa tuelewe, hata kama hatuwezi kuelewa inatakiwa tuelewe. Kwa mfano, mtu akishafariki, hiyo imeshapita. Neno likishasemwa, hilo limeshapita. Labda kama umerekodi ufute, lakini kama ulishasema, hilo neno limeshapita. Fikiria kama umemtukana mtu tusi, hilo limeshaenda. Labda utamuomba msamaha, labda atakusamea au hatakusamea, lakini lilishapita, umeshasema tayari. Au jiwe lililorushwa haliwezi likarudi. The same way with the past events. Tunaamini kwamba unaweza kuwa umepitia mambo magumu, mambo yani ya kutatanisha kwenye maisha yako, tragedies au losses, umepoteza watu, umepoteza vitu, au umeachana na wapendwa wako, umeachana na mtu unayempenda, chochote kile ambacho kimetokea, au umepoteza kitu chochote kile na kuona kwamba labda maisha hayawezi tena kuendelea bila hao watu au bila hicho kitu au kwa chochote kile ambacho kimetokea. Naomba nikwambie kwamba jifunze sana kuangalia ulipoinuka, unasimama na kuwatazama mbele, kwa sababu mbele ndipo unapoelekea. Usipende kutazama nyuma kwa sababu hauendi huko. Don't look back because you are not heading that way. Maisha yanatutaka kila siku tufungue mlango mpya wa kuangalia milango mingine ambayo iko wazi tayari. Lakini kibaya zaidi ambacho kinatutokea kama wanadamu ni kwamba muda wote hujikuta tukiutazama mlango uliofunga, ule mlango wa nyuma, tunasahau kwamba kuna mlango fulani unaweza kuwa uko wazi na unatusubiri sisi tuingie, lakini tunachelewa sana kwenda kwenye mlango kwa sababu tunakuwa tunaamini labda watatufungulia, labda tena huu mlango utafunguka. Tazama mbele, nenda mbele, na mambo yaliyopita jitahidi sana yasikurudisha au yasikupotezee muda. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kuyabadilisha. Kwa yakubali, alafu uende mbele zaidi.